Ni lazima nilipate, bila kuangalia visababu, bila kuangalia vile ulivyo, unaamini, then inakuja inafanyika. Amen. Imani, unapokuwa na imani, hiyo imani peke yake itakupatia kila kitu chenye unahitaji. Na kama utakosa imani kama Mkristo, usitarajie kuenda mbali. Kama utakosa imani, usitarajie milango zako kufunguka. Ni wale watakaokuwa na imani. Mambo imekauka, but wewe unasema ninaamini ni lazima nitapenya. Mambo sio mazuri, ninaamini nitashinda hii hali. Amen.
Amen.
So imani ni wewe mwenyewe kukuwa na uhakika. Hakuna mtu mwingine atakuja kuamini kwa niaba yako. Wewe usipoamini ya kwamba utafanikiwa, mimi siwezi kuamini kwa niaba yako. Mtu ananipata? Kwa sababu wewe mwenyewe ndiye inakupasa uamini. Neno linasema ni kukuwa na uhakika unaamini kitu gani. Sijui mchana wa leo ni nini unaamini. Sijui mchana wa leo ni kitu gani unachokihitaji. Lakini tunaambiwa imani ni kukuwa na uhakika ya kile unachokihitaji. Amen. Ya yale mambo tunayoyatarajia. Sio mambo yenye tuko nayo mkononi, hapana. Unaposema kesho nitafanya kitu fulani, si ya kwamba unaongea wakati pesa iko kwa mfuko, hiyo sio imani. Amen. Imani unakuwa na uhakika wa mambo tunayoyatarajia, sio yenye already tuko nayo, yenye tunatarajia, yenye hauna uwezo kwa wakati huo, lakini unaamini kesho nitakuwa vizuri, kesho nitakuwa vizuri, kesho nitaenda mahali fulani. Hauna chakula, unaamini kesho nitakuwa na chakula. Amen. Hauna fedha, unaamini kesho nitakuwa na fedha. Then milango inafunguka, pesa inapatikana. So ni lazima wewe mwenyewe ukuwe na uhakika kwanza. Yesu akasema, ukisoma Marko 11 mstari mdogo nadhani kuanzia 23 hapo, anasema ya kwamba jambo lolote mtakaloliomba pasipokuwa na mashaka moyoni mwenu, aminini ya kwamba mmelipokea. Amen. Jambo lolote, sio baadhi ya mambo, jambo lolote. Amen. Utakaloliomba pasipo kukua na mashaka ndani mwako, pasipo kujiuliza itatendeka namna gani, itahappen namna gani, jambo lolote utakaloliomba bila kukua na mashaka, amini ya kwamba umekwisha kulipokea. Jana Benjamin ametuambia kwamba hatuendi kwa Mungu eti hatuombi Mungu eti kwa sababu tuko na matatizo. No, tunamuomba Mungu tukijua ya kwamba atapeana mahitaji yetu. Amen. Tunamuomba Mungu tukiwa na uhakika ya kwamba atapeana kile tunachokihitaji, hatakosa kupeana. Unapomwendea Mungu unakuwa na uhakika wewe mwenyewe. Amen. Unakuwa na uhakika ya kwamba hakika jambo fulani nitapata kwake. Tuangalie mstari unaofuata.
Pili kasema, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa imani yao. Wewe je, unashuhudiwa imani yako? Je, kuna mtu anaweza simama akashuhudia akasema Charlotte hakika ako na imani, Sharon ako na imani, Ian ako na imani, nani ako na... Kuna mtu anaweza simama akashuhudia hakika huyu ndugu, huyu dada ako na imani. Amen. Wazee wetu walishuhudiwa imani yao ya kwamba watu hawa hakika wako na imani. Wewe kuna mtu anaweza simama akashuhudia kwamba uko na imani. Ukiwa na imani hauogopi. Naongea na mtu. Ukiwa na imani unakuwa mjasiri. Imani inakupea ujasiri wa kuchukua kilicho chako. Ukiwa na imani, uoga sio sehemu yako tena. Unapoona wewe unakuwa muoga, hauna imani. Mtu ananipata? Tunamwangalia Stefano. Stefano wakati amehubiri Injili, ameambia watu mambo yao kuanzia mababu zao hata wakati kabla yeye azaliwe, akaongea matendo yao na vile walimkataa Mungu na nini na nini, akawaeleza kila kitu. Biblia inasema aliongea maneno mpaka masikio yao ikaanza kuwawasha. Mtu ananipata? Mtu amewahi kuambia maneno mpaka ukasikia masikio inawasha? Cha Eva, mtu ameambia wewe maneno ukasikia masikio inawasha? Yeye hajawahi sikia. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu amewahi kuambia maneno ukasikia masikio imewasha? Oh my God. Kuna maneno unaweza sikia ukasikia masikio yako inawasha. Bwana Yesu asifiwe. Ukasikia masikio yako haina amani kabisa. Nini nimesikia hii? So Biblia inasema ya kwamba masikio yao ikaanza kuwawasha, wakamwangukia wote kwa pamoja, wakamrarua, wakampiga mawe, wakamwangamiza. Lakini kabla hapa nawaambia, hata Yesu ninayeongelea habari zake ndio huyo ameshafika. Amen. Nini ilikuwa inafanya kazi? Imani aliyokuwa nayo. Imani haikuruhusu uogope. Imani haikupatii uoga wowote. Tunamuona Paulo anasema watu hawa, anaongelea wamama pamoja na wazee, anasema walikuwa tayari hata kutoa maisha yao kwa sababu yangu. Amen. Wakitetea Injili, anasema waling'ang'ania Injili pamoja nami, walikuwa tayari hata kutoa maisha yao kwa sababu yangu. Walikuwa ready, ni kwa sababu walikuwa wamemwamini Paulo, walikuwa wamejua hakika huyu ni mtu ambaye Mungu ameweka mikononi mwetu, wakawa wamemwamini na wako tayari hata kutoa uhai wao kwa ajili yake. Amen. Wewe uko na imani? Wewe unaamini hata mchungaji wako? Wewe unamsadiki? Lazima imani inapokuwa ndani mwako hauwezi ogopa kitu. Jambo lolote likitendeka lenye sio nzuri, hauwezi ukakubaliana nalo. Naongea na mtu? Yes. Imani haitakuruhusu uogope kitu chochote. Imani haitakuruhusu, haitakufanya uogope mtu yeyote, askari, whatever, nani. Utakuwa mjasiri mradi unajua uko kwa ukweli, hautaogopa kitu chochote. Mtu ananipata? Lakini kama huna imani utafadhaika. Kama hauna imani, vitisho vikitokea tu hata hapa kidogo, watu wanasema hata mimi ndio nimeingia tu hapa siku ya leo, huwa sikuji hapa, kwa sababu wanaona mambo imefanya nini? Imeharibika. Lakini ukiwa na imani utasimama na useme hapana, mimi ndio huwa nakuwa hapa. Mtu ananipata? Kwa sababu uko na imani. So imani haina uoga. Imani itakupea chenye unahitaji. Watu hawa walishuhudiwa imani waliokuwa nayo. Wewe ni nani anaweza simama akashuhudia imani yako? Imani ikiwa ndani mwako, tutaona tu hata matendo yako. Amen. Imani ikiwa ndani mwako, tutaona umebadilika, tutaona ukiwa na bidii kwa mambo ya Mungu, tutaona maisha yako pia ikianza kubadilika kwa sababu ya imani. Imani huleta mabadiliko. Amen. Huwa nawaambia hapa, nikawaambia ushuhuda ya kwamba kulikuwa na ndugu mmoja alikuwa anatoka pale Bungoma, sehemu ya Kanduyi pale, unateremka kama unaenda Malaba tu kidogo, kama kilomita 2 kutoka Kanduyi. Huyu ndugu anaitwa Moses. Alisimama na mimi kidete wakati tumetoka Nairobi kuchukua wageni kwa airport, tunaenda nyumbani, tukakuwa na mikosi, tumefika kwa crusade, mambo ni mengi kwa kichwa changu, kwa kichwa yangu, simu nini, nikafika na gari, nikatoka ndani ya gari bila kuweka handbrake. Nimefika kwa uwanja wa crusade, mimi nikashuka, bora gari imesimama, nikashuka, nikaanza kuangalia vitu yenye inatakikana nini, gari ikarudi nyuma reverse, ikagonga gari ya Mwarabu mwingine pale, na tuko kwa crusade. Yule Mwarabu akaamuka penye alikuwa kwa duka akikunywa soda, akakuja akaniangukia kwa shingo, akasema mbona umegonga gari yangu? Na Moses alipokuwa kwa uwanja huko akaona nimeshikwa tai. Na Moses alikuwa tuna mwili mdogo sana, alikuwa mfupi tu kama yeye ni hivi, lakini yeye ni mnono kidogo, alikuwa kama Isaac, not Caleb. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka huko naye alikuja akiwa rafu, na yule Mwarabu alikuwa mnono namna hii, mtu mzito. Wakati huo mimi sikuwa na hii mwili mnaona, nilikuwa mwembamba pia mimi mrefu kama Isaac vile ako hivi. Mwili wangu ilikuwa tu kama hii ya Isaac. So akatoka kule akanishika namna hii, na Moses naye akatoka kule akaangukia huyo Mwarabu naye pia akamshika tai. Akamwambia, nani amekupa ruhusa ushike pasta wangu tai? Amen. Sitakubali. Mwarabu akasema hapana, wewe huoni amegonga gari yangu? Moses akasema sio yeye amegonga gari, ni mimi nimegonga gari. Amen. Mwarabu akasema hapana, mimi nimeona pasta akitoka kwa hii gari. Moses akasema mimi ndio nimetoka kwa gari, na akabaki na hiyo msimamo, ni mimi ndio nimegonga gari, sio pasta. Amen. Najaribu kumwambia Moses, unafanya nini? Enda huku. Anaambia pasta, wewe enda hubiri injili, hii maneno wewe niachie, mimi ndio nimegonga gari. Mpaka nabaki nimesubaa.
Amen.
Amen.
Mpaka maskari walipokuja, Moses hakuogopa maskari, na hakukuwa na uwezo, hakukuwa na pesa, maisha yake ilikuwa bado iko duni. Akaambia maskari, ni mimi ndio nimegonga. Hey, mpaka nikabaki naangalia Moses, anasema, Moses, nini leo umekula wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naongea ndani yangu, nini imetendekea huyu Moses? Leo amekuwa namna gani? Amekataa, yeye ndiye amegonga gari na yeye sio mwenye amegonga gari. Na akaambia maskari, ni mimi nimegonga gari na niko tayari kuitengeneza, na hana hata fedha. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amesimama, ujasiri uko ndani mwake. Na akaenda police station, wakaandikisha agreement, ikawa gari itengenezwe, ikabaki yeye ndiye amefanya nini? Amegonga gari. Hiyo ndiyo imani. Unamwamini Mungu na unamwamini mchungaji wako. Mtu ananipata? Akakataa kabisa kabisa. Na tukatengeneza gari, ikaisha na kila kitu kikakuwa sawa. Alikuwa tayari kutetea Injili. Si eti ya kwamba asimamie kanda aseme wacha nione watafanyaje mhubiri, hiyo ni juu yake. No, alikuwa pale na akajitokeza akasema ni mimi. Paulo anasema watu hawa walikuwa tayari hata kutoa maisha yao kwa sababu yangu. Amen. Wewe nani anaweza shuhudia imani yako? Ikiwa kitu kidogo tu kikitendeka unakula kona. Kitu kidogo kikitendeka unatembelea mbali, hutaki ujulikane wewe ni mmoja wao. Hiyo maneno ni lazima uyashinde. Amen.
Amen.
Tulikuwa hapa na kesha, vitisho tu kidogo ikakuja, watu wakadisappear. Ah, mimi sitaki kwenda. Hiyo maneno hapana. Mimi sitaki kwenda sasa. Na kesha ikawa kesha ya ajabu, tuliweka kitu volume ikafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuja hapa kutusumbua? Lazima ushinde vitu vingine. Shetani ako na mbinu nyingi ya vitisho vya kutaka kuzuia watu wasiende mbele. Amen.
Amen.
So lazima uwe hodari katika Bwana ili uweze kushinda. Kisoma neno la Mungu, Paulo anaambia kanisa, mimi siogopi kwenda tu gerezani, niko tayari kukufa kwa ajili ya Kristo. Amen.
Amen.
Wewe unafikiria ni imani ya kucheza nayo? Mnamwambia Paulo, wanatoa unabii. Ule unabii haukukuwa unabii feki, ulikuwa unabii wenyewe really. Amen. Wanamwambia Paulo, usiende kule penye unataka kuenda. Unabii umetoka. Nabii anasema kule penye unaenda. Akachukua mshipi wake, akajifunga mikono na miguu, akasema Paulo, usiende huko, kwa maana penye unaenda hivi ndivyo utakavyotendewa. Amen. Utafungwa mikono na miguu na kurushwa gerezani. Paulo anasimama mbele ya kanisa anasema, jameni, dada zangu na ndugu zangu, sitaki mnihurumie, sitaki mfadhaike, mimi siogopi kwenda tu gerezani, niko tayari hata kufa kwa sababu ya Kristo. Amen.
Amen.
Niko tayari. Mimi.